Wakubwa hivi unajua MacBook na laptop na zenyewe unaweza uka screenshot na kuscreen record? Bado hujanielewa eh? Njoo nikusanue mwanakitaa. Tukianza na watumiaji wa MacBook mwanakitaa, utaminya command then shift, baada hapo utaminya namba 5. Ukishaminya hapo mwanakitaa, hapa imekuletea vitu tofauti tofauti. Ukija hapa una screenshot entire screen, ukija hapa uta screenshot selected window, ukija hapa uta screenshot selected portion. Sisi tukitaka ku screenshot entire screen utatapu hapo. Baada ya kutapu hapo mwanakitaa, unakuja tu hapa then una capture. Tayari imesha capture, na nikija hapa ndaikuta screenshot yangu hii hapa yote kama ilivyo. Nikitaka ku screen record mwanakitaa, rahisi vile vile utaminya command shift namba 5. Baada ya hapo nakuja hapa na screen record entire screen, yani screen yangu yote na screen record. Nikija hapa nda screen record selected portion. Kwa wewe ndio utaamua mwanakitaa, mimi nataka nije hapa kwa sababu tunakuonyesha tu mfano. Nakuja hapa, baada hapo na rekodi. Nikisha rekodi hapo mwanakitaa, tayari imeshaanza kurekodi kama hapa ambavyo unaona, na nikitaka kustopisha naweza nikaja hapa, lakini kwa wewe ambaye screen yako au MacBook yako haina touch bar, vile vile tutarudi command shift namba 5. Baada hapo hapa kuna option ya kustopisha. Baada hapo ndazikuta screen recording zangu hizi hapa zinaonekana kabisa kwenye screen, na hiyo hapo ni kwa watumiaji wa MacBook. Kwa watumiaji wa Windows mwanakitaa ni rahisi sana pia, utaminya Windows, baada ya hapo utakuja G. Ukishakuja hapo mwanakitaa, automatically itakuletea hapa tab. Hapo mwanakitaa ndo sehemu ya kuscreenshot. Kwa hiyo ukiminya hapo automatically imesha take screenshot hii hapo mwanakitaa. Baada ya hapo pia ukitaka kuscreen record mwanakitaa, rahisi sana, utakuja hapa kwenye hii button. Baada ya hapo mwanakitaa, minya kama kawaida Windows Alt then R, itaanza kurekodi. Hii hapa tayari ina screen record, na baada hapo mwanakitaa utakuwa unaikuta kwenye video then capture, utakuwa unazikuta hizo screenshot zako na screen record zako, na utaweza kuzitumia kwa matumizi mbalimbali. Umeipenda eh? Kama umeipenda usisahau kutufollow mwanakitaa, kusave post, lakini pia kushare na mshikaji wako kumwambia kwamba simkitaka tusanua, simkitaka tisha no.